Msanii Mbosso kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya leo ameannounce kuachia jambo zito sana midnight hii ya leo. Mbosso amefunguka kupitia page yake ya Instagram na kusema kwamba midnight ya leo mashabiki zake na wapenzi wote wa muziki wajiandae kupokea remix ya Power Remix ambayo humo ndani imehusisha wasanii watano kutoka mataifa matatu tofauti ya Afrika Mashariki. Mbosso ameingia Bongo, lakini pia ameenda Kenya, pia hakuacha mbali kwenda Rwanda. Hapo Bongo amemchukua Billnass, lakini pia amemchukua Jinako, lakini pia hakumwacha mbali Darasa. Hapo Kenya ameenda kumchukua Khaligraph Jones, huyu ni rapa maarufu sana kutoka kwenye ukanda wa East Africa, lakini Rwanda ameenda kumchukua The Ben. Hawa wasanii wawili kutoka nje ya Bongo, nazungumzia Khaligraph Jones lakini pia The Ben. Sio mara ya kwanza kufanya kazi na wasanii wa Bongo. Tunakumbuka kwamba The Ben alishawahi kufanya kazi na Diamond Platnumz miaka michache iliyopita, lakini pia Khaligraph Jones amefanya kazi na wasanii wa Tanzania tofauti tofauti. Mara ya mwisho tumesikia verse ya Khaligraph Jones kwenye remix ya Da ya Kinani The African Princess. Hili ni jambo ambalo lilisubiriwa na mashabiki wengi sana wa Mbosso, lakini pia mashabiki wengi wa muziki hapa Bongo na nje ya Bongo pia walilisubiria kwa muda mrefu sana. Baada ya Mbosso kuachia EP ya Room Number 3, ambapo ngoma ya Power ilionekana kuhiti zaidi kuliko ngoma nyingine zote sita. Hapa kati ilionekana kwamba ngoma ya Power pengine imedepress kidogo, imedrop, na inatarajiwa kwamba ngoma ya Power ndio ikawa ngoma bora zaidi ya mwaka ukizungumzia East Africa, sana sana hapa katika nchi ya Tanzania. Mbosso ameamua kufufua ngoma ya Power ili kwamba watu wasisahau na kuelekea mwishoni kwenye tuzo kubwa, namaanisha tuzo za Tanzania Music Awards TMA, ambazo mara nyingi hufanyika mwishoni mwa mwaka, kama mwezi wa 12 maybe inaweza ikaingia kwenye categories ya kugombea ngoma bora ya mwaka, ukiachana na EP au album bora ya mwaka ambayo pia ameahidi kwamba ataiweka kwenye category EP yake ya Room Number 3 ambayo aliiachia mapema mwaka huu wa 2025. Wengi wamekuwa excited sana kuisubiria EP hii hapa ya Mbosso. Unaona kupitia sehemu ya comments pia wengi sana wamempongeza Mbosso hiki kitu ambacho anakifanya kwenye soko la muziki, kwenye industry ya muziki wa hapa Tanzania. Hapa tunaona kuna huyu hapa anaitwa Uncle Shamte anasema upya kwamba ngoma hii hapa inarudi upya, kwamba ile ladha ya Power ambayo tulisikia mwanzoni mwa mwaka huu hapa, this time around tena itafunguka kwa namna nyingine, the way inakuja na upya mwingine tena kwa ladha nyingine ya kitofauti kidogo. Lakini pia Tommy Flavour anasema Khan, kumbuka kwamba Mbosso ni mkuu wa Khan Music. Lakini pia huyu mwingine anasema unaachia kipindi kigumu sana kaka, kwamba wengi wamekuwa wamelaumu kwamba pengine hiki ni kipindi cha msiba, tunaomboleza msiba, lakini pia taifa halijakaa sawa, haliko stable kidogo, amani ya taifa haiko sawa. Lakini Mbosso ameamua kupenya gizani, ameamua kupenya kwenye mawe magumu na kuachia ngoma hii hapa. Hii ni chuma ambayo Mbosso ameahidi kuiachia ya leo. So watu wamedoubt na kusema kwamba kwa nini unaachia ngoma kipindi ambacho taifa liko kwenye majozi, kipindi ambacho taifa haliko stable. Lakini pia tunakumbuka kwamba siku ya leo tunampumzisha ndugu yetu MC Pilipili pale Dodoma. So kila mtu amekuwa na mawazo yake, lakini Mbosso amebaki na msimamo wa kuachia ngoma hiyo hapo midnight hii ya leo. Naamini kwamba mpaka msanii anaamua kutoa ngoma means kwamba hapo ndani ameshauriana na watu tofauti tofauti. Ukitaka kuzingatia kwamba ngoma ya Power sio ngoma ambayo unaweza kuiongelea kwa udogo huo kama ambavyo unaweza ukafikiria. Naamini kwamba kuna mikakati, strategies ngumu, strategies kubwa sana za kimuziki zilizofanyika mpaka kukubaliana wao kama wao, pengine kama kamati nzima kiujumla, kuachia ngoma hiyo siku hii ya leo. Nadhani kwamba pia haya yote ambayo mashabiki wanafunguka kupitia sehemu za comments, hata wao pia walishawahi kuyafikiri au waliyafikiri na kujua kwamba wanaweza kukabiliana nayo vipi. So tubaki pale pale kwamba hatujui kitu ambacho kitasikika humo ndani, ladha ya wasanii watano kutoka mataifa matatu tofauti. Hiki ni kitu kikubwa sana. Hii inakuwa ni ngoma ambayo international, kwamba wasanii kutoka Bongo na msanii kutoka Kenya, lakini pia msanii kutoka Rwanda. Ni jambo ambalo sio dogo, lazima lizungumzwe kwa ukubwa. Uamini kwamba huko ndani kuna investment kubwa sana ambayo imefanyika, uwekezaji mkubwa sana, kwamba kuna pesa nyingi ambayo imemwagika hapo ndani mpaka kumaliza project hii hapa. So kupitia sehemu ya comments hapo niambie, je, unadhani kwamba unatarajia kitu gani kutoka kwenye remix ya Power ambayo Mbosso anatarajia kuiachia midnight hii leo? Lakini pia uniambie, je, unadhani kwamba ni kipindi sahihi kwa Mbosso kuachia remix ya Power muda huu hapa ambapo taifa pengine haliko stable kiamani, lakini pia kuna baadhi ya matukio ya simanzi ambayo yanaendelea ndani ya taifa la Tanzania. Lakini pia kuna wengine ambao wana defend na kusema kwamba tukiwa tunaendelea kwenye hii hali ya simanzi, taifa liko unstable, tunahitaji kufarijika pengine na ngoma baadhi za kimapenzi au ngoma ambazo zinaweza zikatufariji kwa namna moja au nyingine, ngoma ambazo si za huzuni. Watu wamekuwa wamedefend hoja ambazo zimetolewa na mashabiki wengine wa muziki kwamba kipindi kigumu ngoma inakwenda kutolewa, kwa nini linafanyika, kwamba pengine angesubiri mambo iendelee. Lakini wengine wame defend na kusema kwamba hatuwezi kusubiri, huwezi jua kesho, unaweza kukuta unasubiri unasema kesho utatoa, kesho tena yakatokea mengine. So Mbosso ameamua kupenya gizani na ameamua kupenya kwenye mawe magumu sana siku hii ya leo na kuachia na kuamua kuachia remix hii ya Power. So niambie kupitia sehemu ya comments what's your thought, na niambie wewe unadhani kuna kipi ambacho kinaweza kikatokea outcome ya remix ya Power inakuwaje hapo ndani. Hii ni Mega Media Tanzania, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia kucomment. Mimi ni Balamatizi, Balama Tanzania.